Wimbo si ya Kisomali, ni ya Masai. Sijui kama umeniona kama ni nafanana na Masai. Kibwezi oye! Bodaboda oye! Asanteni sana. Mimi naitwa Mejor Dekow kutoka constituency inaitwa Garissa Town. Garissa Town is a cosmopolitan constituency. Community ya Wakamba ni the deciding factor kwa elections ya Garissa constituency. So nimesimama hapa kama other Kenyans. Niko na voters kutoka Wakamba. Ukiona hawa watu wengine pale Central Kenya, pale Rift Valley hawana Wakamba voters. Lakini mimi ndo niko na voters Wakamba after community ya Wakamba constituencies kwa hii nchi. Si hiyo ni kweli? Asanteni sana. Sasa tumekuja kwa mwaliko ya rafiki yetu Mutuse Mwenge, Simba wa Kenya. Simba wa nyinyi hamutaelewa vile hii mjamaa aliokoa hii nchi inaitwa Kenya. Sababu kulikuwa na shida kubwa sana na mjamaa mwingine wa fitina wa kikabila ndani ya serikali. Mahali chakula inapeanwa, mahali nchi inaigawiwa rasilimali, ni yeye ndiye alikuwa anakaa. Na pale hapo ndani alikuwa anakaa, alikuwa anasema kila mtu akuje na share yake. Share yake. Na hata by the way, hapa Ukambani nilisikia wakati alikuwa kwa vice president, deputy president, alikuwa anafanya vidole namna hii. Share ya Wakamba ni hii. Kidogo, yani maana ni kidogo kidogo, si ndio? Hakusema hivi, alisema hivi. Si muliona? Na hivi inamaanisha nini? Kidogo, sio? Mpaka sisi wa Somali tukasema kumbe sisi ni wengi kuliko Wakamba. Tukaanza kupata tamaa ya kusonga mbele. Sasa Wakamba ya Kibwezi, William Samoei Ruto alikuwa hapa 2022 akikampeni, si ndio? Alifika Kibwezi? Alikuja Kibwezi? Aliambia nyinyi vitu mingi sana ambayo manifesto yake. Na nchi inaongozwa na nini? Na manifesto. Ile imeandikwa chini, si kwa mdomo peke yake, ile imeandikwa chini kwa kalamu na karatasi. Aliongea juu ya nini? Affordable housing. Aliongea juu ya nini? Universal health care. Aliongea nini? Hustlers Fund. Akaongea juu ya nini? Markets. Si alisema hivyo? Na si mlisikia? Na mkachia yeye, mkakubaliana na yeye. Ametimiza hizo vitu ama hajatimiza? Amesema uongo ama amesema ukweli? Yuko mwingine anasema rais ile maneno alisema ilikuwa ya uongo. Ukambani, labda nyinyi hamjaona hizo vitu. Mlipata hizo vitu anasema? SHA inafanya kazi. Affordable housing inajengwa. Hustlers Fund iko. Markets zinajengwa. Pale kwetu alikuja William Samoei Ruto na akatuambia hizo vitu zote. Na mimi nataka kuhakikisha na nataka kuripoti hapa ya kwamba kwangu constituency yangu 2400, sorry, 1400 affordable housing zinajengwa constituency yangu. Ametimiza ahadi, hajatimiza? Mambo ya SHA inafanya kwetu huko. Markets constituency yangu ni mbili zinajengwa pale constituency. Ahadi alipeana na akatimiza, ama si kweli? Mimi ndo na report, mimi ndo najua. Zaidi ya hiyo, sisi kama viongozi wa Northern Kenya tumeketi na William Samoei Ruto na tukakubaliana na yeye na tukaandikiana chini na tukakusema, Your Excellency, Northeastern is not part of Kenya. Sababu sisi tulikuwa nasumbuliwa na mambo ya kupata kipande. Ukitaka kipande, it will take you minimum 1 year kupata kipande kwetu. Na kabla hiyo hujapata, ile maswali utaulizwa na watu ambao hujui. Wanakuuliza maswali mingi. Wewe umetoka wapi? Clan yako ni gani? Subclan ni gani? Sub-subclan ni gani? Na watu ambao hawaelewi wewe wenyewe hiyo masubclan. Sasa tukakubaliana na yeye, preamble yake ya hiyo agreement ilikuwa Northeastern itakuwa part of Kenya. 2025 tukapata rais, tukapeleka yeye Northeastern na akatoa ile maneno ya vetting ili Wakenya wale wako huko Northern Kenya wapate kipande just like other Kenyans. Si mnataka tukue wa Kenya kama nyinyi? Si tukue pamoja? Pale kwangu kwa Kamba ni wengi kuliko wale kabila zingine zote. Mbona mnataka nyinyi mkuwe wa Kenya na sisi tusikuwe wa Kenya? Si tuko wa Kenya kama wote? Bas, tukakubaliana na William Ruto. Passport office ya Garissa ilifunguliwa na Kibaki, ikakuja kufungwa na Uhuru na Matiang'i, ifunguliwa tena na William Ruto akatimiza hiyo ahadi. 2025 January the passport office ya Garissa imefunguliwa. Sio ni ahadi ametimiza? Kwa 22, barabara kutoka Isiolo kuelekea Mandera, na mumesikia sio? Hiyo barabara famous Isiolo, Modogashe, Samatar, sio hiyo? Mumesikia hiyo barabara? Tulikubaliana na yeye akaweka tick na inaendelea hiyo barabara. Tukakubaliana ya barabara kutoka Lamu Port all the way to Isiolo iwekwe lami na inaendelea saa hii, ameweka tick ahadi, amechukua ahadi, he promised, he delivered and it is ongoing. Kwetu sijui nyinyi vile mlielewana, mbunge wenu ndo atawaeleza vile mlielewana kama ametimiza. Mimi kwangu Northern Kenya hizo ahadi zote ametimiza within the 3 years. Sasa sisi tunauliza yeye other things. Nyinyi bado muko nyuma, mnang'ang'ana nani atakuwa president, kama Kalonzo ataingia serikali ama ataingia. Sisi tulipeana 30% of the government vote last year Northern Kenya, lakini sisi ni wajanja, tulijipanga tukaingia kwa serikali immediately, hata kabla hajaapishwa tulikuwa kule Karen, tukapeana mkono tukasema sisi tumeingia serikali. Nyinyi Wakamba bado hamjajipanga, bado hamjajipanga, na mnapangwa na mjamaa huko kwao, kila kitu iko, barabara iko sawa sawa, sitima iko sawa sawa, every coffee cherry fund walipewa sijui 6 billion, maziwa walipewa 3 billion, miraa ikapeanwa sijui 1 billion, mogoka ikapeanwa 500 million, na nyinyi bado muko hivi hivi. Mimi vile naona 2032 nyinyi mtakuwa mnaongea juu ya Kalonzo, sisi tutakuwa kwa president ya nchi, wale watu kutoka Northeastern. Nyinyi muko zaidi kuliko sisi, lakini sisi ndo tutawapanga. Sisi ndo tunawapanga 2032. Two term in 2027. Muingie two term. Two term sio? Mkikuwa kwa two term, mambo yenu itaangaliwa sasa. Sisi tukue hapo nyuma, nyinyi mkuje mbele 2032. Tumekubaliana hivyo? Si umeongea hivyo? Lakini it is based on nyinyi vile mtajipanga to 2027. Kama mnangojea Kalonzo Musyoka atakuwa president ya nchi, time yake imeisha, uzee imemkamata. Raila Odinga aling'ang'ana kutoka 1997, amegive in saa hii. Watu yake ndio hii wote wako hapa na sisi, wameungana na nani? William Ruto, two term. Nyinyi mkae mkiongojea hiyo maneno ya jamaa ambaye hana decision, ako hapo katikati tu, anataka kupangwa hata na vijana wadogo. Na sisi wa Somali ndio tutawapanga Wakamba, mchunge, tusiwapange nyinyi ndio wako wengi, nyinyi ndio mko wengi, mchunge. Simba si yako hapa, si ni mtu ya chap chap, si ni mtu ya chap chap, basi ndio huyo. Sasa tutasema harambee tutam, Mutuse tutam, William tutam, harambee, harambee, William, William, Mutuse. Na watu ya bodaboda, mimi nilikuwa nimeleta pesa kidogo, lakini mimi naona vile pesa ilichangwa hapa na wazee wa kurugenzi walikuwa hapa mbele yangu, naona hiyo pesa inatosha. Si imetosha hiyo pesa? Hiyo pesa si imetosha? Kibwezi sio pesa imetosha? Ama hata mimi niongeze? Bas vile mumesema kutoka Garissa Township 100,000 tunamchangia rafiki yangu. Asante sana.
Haya, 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 haya. Wapi? Wapi?